Usikie. Unamwona mtu kanyamaza, unampanda kichwani.
Mlikuja kazi ama mlikuja tena kulalalala hapa hivi?
Tila akiondoka, akikufa, hiyo mali itabaki kuwa yako.
Hii kakangu afe juu ya mali?
Ndiyo.
Usinifundishe jinsi ya kumsaliti kakangu. Ungeniambia kitu kingine.
Ila nataka nikusaidie uondoe kikwazo ambacho kiko mbele yako, kikwazo ambacho kinafinya ile utajiri ambayo.
Kaka vipi?
Vipi sana bana?
Uko salama?
Kwa salama sana.
Bana, niambie, sema jambo.
Ai bana, unajua kuna venye nimekuwa nikifikiria sana kuhusu maisha yako.
Eti kuhusu maisha yangu? Kwani maisha yangu yana shida ipi? Na inakuhusu nini?
Unaishi kwa Tila, unafanya kazi kwake, lakini mali yote ni zake.
Wewe Amo, kitu ile inafaa uelewe, Tila ni ndugu yangu, pia Tila ni kakangu wa damu yangu.
Najua Tila ni ndugu yako, lakini wacha nikuhakikishie leo hii, kama utazidi kumfanyia kazi, utaishi kuwa maskini kwa maisha yako yote.
Kwa akili yako unataka mimi nifanye nini?
Okay, Ramsey, nataka nikusaidie wazo moja, na hiyo wazo ni ufungue tu macho.
Eti nifungue macho?
Ndiyo, fungua macho.
Mbona mi macho nishafungua kitambo?
Macho umefungua ndiyo, lakini hauoni mbele.
Eti sioni mbele? Wewe unajua aje?
Kwa sababu ingekuwa umefungua macho, ingekuwa haumfanyii kazi. Angalia nyumba yenye anayokaa Tila, angalia mali ako nayo. Na kama ako na hizo mali zote, wewe uko na nini?
Mi sina chochote. Inawezekanaje?
Ndiyo, hauna chochote, lakini mi niko na wazo, nataka nikusaidie.
Wazo lipi kaka?
Tila akiondoka, akikufa, hiyo mali itabaki kuwa yako.
Hii kakangu afe juu ya mali?
Ndiyo, akishakufa hiyo nyumba, mali zote zitabaki kuwa yako.
Kaka, mimi sitaki mali, sitaki mali za mtu na sitaki kakangu afe. Mimi nampenda kakangu sana.
Ndiyo, unampenda, lakini we hauna chochote. Fikiria ndugu yangu, fikiria.
We kaka, achana nayo maneno, achana nayo kabisa. Maana hayo maneno si mazuri na yanifurahishi.
Ndugu yangu, hautaki kunielewa, na hii ndio sababu hautawahi kuwa tajiri.
Oya. Oya, naomba unisikie vizuri. Usinifundishe jinsi ya kumsaliti kakangu. Ungeniambia kitu kingine, lakini hapo kwa kakangu umeniguza. Sawa, nakuzingua.
Lakini ni msaada na kusaidia. Ndugu yangu, lakini kuna siku utakuja kunikumbuka. Najua huenda amekataa, lakini bado taabu haijamtandika, na siku moja tamaa itamuingia na atakubali mambo yangu. Kwa hivyo sina shida na
Jamii imejawa vituko sarakasi.
Eh, niambie umetokeza wapi sasa hivi? Wewe unaondoka ondoka tu hivyo bila kuniambia. Sasa hivi umetokeza wapi?
Kaka, si unajua sisi watoto wa kiume, unajua kukaa mahali pamoja si vizuri. Nilikuwa nimeenda kuangalia.
Sasa wana wa kiume, si pia mimi wa kiume na niko manyumbani, vipi wewe? Aya, otherwise mbona unajikuna kuna kijana vipi? Unaogopa nani huko? Uko sawa kweli wewe?
Kaka, mimi niko sawa vile unaniona hivi. Ama vipi?
Ila kuongea kwako na kukaa kwako, nikiongezea na macho yako hayasemi hivyo. Kuna kitu unanificha wewe.
Kaka, ni mawazo tu ya.
Sasa we kakangu, wewe una mawazo gani? Mawazo gani yanayokusumbua kwa kichwa yako? Kijana mdogo, vipi wewe? Warembo wameanza kukusumbua akili.
Hapana kaka.
Usirudi kwa mapenzi kakaangu. Kama una shida ama kuna jambo linakusumbua, usinifiche. Niambie, mimi ni kaka yako. We niambie, mimi nitakusaidia kwa sababu usibebe mambo moyoni, yatakuumiza kakaangu.
Ushaijiuliza kuwa mimi mbeleni nitakuwa na maisha mema?
Vipi kuhusu hiyo swali? Mbona umeniuliza hivi? Mali si kipimo cha maisha. Kitu cha maana ni amani, Ramsey. Unaweza kuwa na mali nyingi, lakini hauna marafiki, hauna amani moyoni mwako, na haitakuwa na maana.
Na kama hiyo hiyo mali mtu kama hana?
Kama mtu hana hiyo mali, we bora uwe na amani na uwe na watu na ambao wako karibu na wewe, uwe na marafiki. Ukiwa na marafiki Ramsey, wewe ni tajiri mkubwa, tajiri mkubwa, mmiliki.
Usisumbuliwe na mawazo. Mi kwa kijiada yangu mimi, saidi yangu na kuchukulia kama ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu. So usiwe na shaka na lolote. Usikisahau hicho.
Kaka, mimi siwezi
Mwanzo nilikuwa na pressure, nilikuwa na pressure, kilichoniogopesha baby, sikuwa na pesa, kwa hivyo nilijua kwenda utanitoa.
Vipi sasa? Umefikiria chenye nilikuwa nimekwambia?
kufikiria, nimefikiria, ila
Ila nini? Hiyo ila yako itakufanya uzidi kuwa maskini katika maisha yako.
si vyema kufanya hivyo.
Hiyo nimekusaidia bure. Uko na chance moja tu peke yake, ila ukipoteza itakuwa imeisha hivyo.
Sasa kwa akili yako unataka mimi nifanye nini?
Hiyo nimekusaidia tuweze kumtoa kaka yako, alafu mali zote ambazo ni zake zitageuka kuwa zako. Sitakufundisha kila kitu, ila nataka nikusaidie uondoe kikwazo ambacho kiko mbele yako, kikwazo ambacho kinafinya ile utajiri ambayo inafaa ukuwe nayo.
Tila,
Ndiyo, umesema mwenyewe.
haya maneno yanaweza kuleta madhara makubwa mbele ya kakangu.
Sita madhara ndiyo, lakini mali si ni yako. Nataka usikize hii maneno yangu. Mali huwa haiendi kwa watu ambao ni waoga.
Je, nikifanya kosa?
Ndiyo, lakini hakuna anayejua hii maneno. Hii ni siri yetu.
Harakasi kila kukicha, mazuri pamoja na mabaya, na ni sasa tumuamini au Mungu juu mbinguni.
Okay.
Aha, kumbe kuna siri. Lazima nifikishie Tila. Tila ndako.
Kila kukicha mazuri pamoja na mabaya, na ni sasa tumuamini au Mungu juu mbinguni.
Vipi?
Poa poa brother.
Samahani, kuna kitu nataka kukuambia.
Niambie.
Huenda utaniamini au utaniamini.
Kitu gani hiyo?
Maisha yako yamo hatarini.
Hiyo bra we na wewe.
Najua utaniamini ila ndugu yako anadai kukuoa.
Ndugu yangu Ramsi,
Ndiyo. Nikuulize sasa swali.
niulize.
Ndugu yako yuko nyumbani?
Ndugu yangu, alikuwa ameenda, sijui ameenda kule sokoni.
Ndio maana nimekuambia ndugu yako anadai kukuoa.
Ah, wewe hiyo bra story za jaba blaza. Wewe kama umekosana na ndugu yangu sema bana. Mimi usiniletee uzinguzi, sawa? Sikuamini sana.
Najua utaniamini. Wakati atatokea ndio utaniamini.
Wenda zako blaza, lakini ni sawa, acha nitafikiria, lakini wewe. Ndio kakangu, niambie.
Kaka, nimekuwa natembea tembea nikaamua nikuandalie zawadi.
Ndio. Kakangu leo unanipea zawadi kaka.
Si unajua kakangu kabisa.
So, zawadi ipi sasa?
Hii ni surprise.
Ama zawadi ipi sasa?
Ni surprise. Unaweza funga macho nikaenda nikakuchukulia ile zawadi nikakuletea.
Sasa nifunge macho.
Funga macho kaka.
Kaka we nawe. Haya sawa.
Kaka, funga macho acha nikuletee.
Kaka nimefunga.
Kaka, fungua macho, zawadi yako iko tayari.
Kaka. Umeamua leo tukule na wewe switi kaka.
Kaka, nimekuletea zawadi yako pure. Hii ni zawadi yako.
Asante sana. Nimeshukuru sana kupata zawadi yako leo. Na nini leo umenijali hivi sana?
Nakujali kakangu sana, sema tu wewe hujali pure.
Vipi kakangu? Na mbona unakaa mwenye mawazo sana? Unafikiria nini?
Hakuna kaka.
Una uhakika Ramsi?
Ndio.
Ramsi siku hizi sikuelewi sana. Yaani vipi? Kwa kuna jambo unanificha. Sawa, sawa.
Ama hutaki zawadi yangu kaka?
Kaka. Nimeshukuru sana kwa zawadi yako, ila kwa sasa hivi nimemeza dawa yangu. So wacha ikae hapa.
Nitaimumunya, wewe usikuwe na shaka. Ramsi, elewa kwamba mimi nimekuwa nikikuamini sana kama ndugu yangu. Ramsi, elewa kwamba nakuamini sana na nimeishi kukuamini sana kama ndugu yangu.
Mimi ni Mkenya, asili yangu ni upendo, najivunia.
Usipige kelele kaka.
Vipi? Dili inajipa.
Huyu jamaa nimempea pipi amumunye, alafu sijui kinachoendelea tena, maana aliweka kando, hakumumunya hiyo switi.
Hapo
Ndivyo venye nakwambia.
usikuwe mwoga kaka, mambo itajipa.
Lakini kaka, mimi sijisikii vizuri kwa haya mambo.
Usikuwe na wasiwasi, mambo hii tutamaliza, alafu utakuwa tajiri.
Haya mambo inabidi niangalie kwa kina.
Umeanza kuogopa sasa.
Huyu wewe unajua huyu ni damu yangu, ndugu yangu kabisa wa damu yangu.
Ndiyo ndugu yako, lakini mali unaenda kupata, utakuwa tajiri. Ulikuwa unajua hilo kabla tujaanza hii.
We, Amu, mimi naona hili jambo nataka kuliacha kabisa.
Hapana, utapoteza mali. Umechelewa.
Na ujue ni wewe ndio ulinipeleka mahali hapa.
Lakini dili ishajipa. Lakini jua wewe ndio ulifanya uamuzi ukaamua kufanya haya, ila nataka uelewe kuwa uamuzi uliofanya ni wewe ndio uliamua.
Mbona unaonekana ni kama kuna kitu?
Hakuna chochote.
Usiseme hakuna chochote. Manake mi namjua Tila vizuri sana.
Hakuna, ni mawazo tu yatakuwa sawa tu.
Mawazo gani? Mawazo gani?
Ushaifanya jambo ukajuta kabla hujaiona matokeo yake.
Ndiyo,
Je, ulifanya nini hicho?
kosa moja linaweza kuvunja uaminifu wa muda mrefu. Ndugu yangu, kwa nini unauliza?
Hakuna.
Usisubiri hadi mambo yawe makubwa. Ndugu yangu Ramsi, acha mimi niende.
Oya kaka Blessing, mi nimetulia hapa kwa sababu nimegundua jambo fulani ambalo mi mwenyewe siamini sana.
Jambo gani?
Nimegundua mtu ninayemwamini ananisaliti.
Unamaanisha Ramsi?
Nilimuona.
Ulimuona akifanya nini?
Usitaki kujua zaidi Blessings, ila jua kwamba nilimuona na jambo na ambalo alikuwa analifanya.
Huenda amepata ushawishi kutoka kwa mtu.
Ndiyo, najua. Nikuulize kitu.
Uliza kaka.
Umewahi kunichukulia mimi kama ndugu yako?
Ndiyo.
Na kwa nini unanifanyia hivi Ramsi? Why? Mbona unafanya hivi Ramsi? Mbona unanifanyia hivi kakaangu? Nani anakudanganya? Ramsi, ni nini kimekuingia wewe moyoni mwako Ramsi? We kakaangu, nakuamini sana. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kaka, ila samahani.
Tulia kwanza. Kwa sasa sitaki samahani yako. Ila nataka kujua tu ni kwa nini umefikia pahali hapo? Ni nini kimekuingia kaka yangu? Wewe tumeishi nawe vizuri. Ni nani anakudanganya kaka?
Kaka, ila Amo ndiye.
Ati Amo?
Ah, vipi?
Niko poa mwenzangu.
Ah, mbona ni kama unakaa ni kama umesahau password ya maisha?
Kaka Victor, naomba leo usianze na utani wako.
Sawa basi, lakini kuna mtu ameniambia umechaguliwa kuwa balozi wa ukimwi.
Victor.
Ngoja, sijamaliza. Wakisema watu wapige makofi, Wewe unapiga kwa ukimya.
Nimekwambia Victor, mimi sipendi utani.
Basi samahani, lakini ukitabasamu kidogo, dunia haitazunguka kurudi nyuma.
Victor, yaani wewe kila kitu mzaha tu.
Maisha ni mafupi ndugu yangu, lakini kicheko hakitozwi kodi.
Wewe ni mtu wa ajabu sana.
Ha, mission accomplished.
Wetila.
Oya blaza, nakwambia blaza, hadi ni mzuri sana nimekutana na wewe leo bana. Nina risto blaza, nakwambia yani jana.
Pia mimi. Yeah.
Jana mi bana blaza, nikiwa zangu zangu nimeitwa huko. Usiki jana nimeperform bana, nimepiga doba zangu, nimeimba mbele ya watu milioni 2 blaza. Si 2,000, milioni ngapi?
Kakangu, milioni 2.
Milioni 2.
Lakini kaka, siku mingi unapenda utani hivi.
Ni azini nilikuwa kwa ndoto kubwa sana. Sasa sio ndoto, ilikuwa kubwa hivi. Ndio maana nimekwambia watu milioni 2.
Kakangu, we stori zako ni za ajabu mno.
Hata si hivyo tu blaza, nakwambia nilivyoimba hivi, nakwambia ndege wa msituni walikuwa wananishangilia tu vigelegele blaza.
Kaka, ndege au kuku wa jirani?
Blaza yangu haujakosea, mwanzo hadi hao kuku walikuwepo.
Ngoja nikuonyeshe uimbaji wa kweli. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, tena kamwambie aje aishi na mimi. Huo wimbo ni wa kukutuma upeleke ujumbe mahali fulani, nitakupa hiyo maelezo baadaye. Unajua kaka, kipaji kinahitaji mazoezi, ila sio stori za uongo.
Kaka yenyewe nimeona hivyo. Basi kuanzia leo blaza, ndaacha stori za jaba.
Huo ndio wimbo mzuri ambao mimi nishawahi kusikia.
Nyewe ni mzuri, unapendeza, yani umeniingia.
Ah, wimbo wenyewe ni mzuri.
Sawa kaka, tukaende hivyo, lakini utanifunza, utanipa hizo formula.
Tukaende hivi. Lazima lazima.
Wazi.
Pesa bana kupata ni ngumu.
Kaka wache hizo bwana. Mi hapa hivi hata natamani hata sijui nifanyeje nipate hela. Kaka, pengine utoe fomu ya kupata do.
Pesa ukiiba wewe unachomwa.
Ah, kaka wacha hizo, ili mradi mi nipate hela bora.
Wazito wazito.
Oya, vipi?
Semaje?
Upo?
Wewe umetokea saizi za wapi? Maana wewe kwa matangatanga hivi ukosangi.
Hizo ni kawaida zangu, lakini nimekuja leo na umbea. Katika pita pita zangu,
Au au ulikuwa umebalehe bwana? Eh, eh.
hapana, niko katika pita pita zangu kutembea tembea hivi nikapata vijana wawili wanajaribu kutoa ngoma yao.
Hao vijana Tila na Kamashu au
Ndio hao sasa. Kuna mwingine wacha nikuonyeshe. Nikuonyeshe venye walikuwa wanaimba. Alikuja akaanza. Mimi ni kijana naitwa Kamashu, ni mtu wa Makolombo, niko zone sasa na siwezi stop. Na pesa yenyewe hatuna bana. Ng'ang'ana kutafuta.
Hivi kaka, hivi.
kwanza hapo pa kuimba, maana mimi namfahamu huyo Tila vizuri. Tila sauti inakaa kama ya mwanamke huyo, anaweza kuimba nyimbo.
Wacha hata sijakupea umbea.
Ngoja tulia kaka. Wacha nikuulize hivi hivi wanaimba kwaya au bongo?
Hawaeleweki. Kama juzi nilipata Kamashu, nikamuuliza hivi kati ya wewe na Diamond, akaniambia hapana, Diamond hata pia alianzia chini. Nikamwambia story na kukua celeb utakuwa aje? Akasema ati hiyo ni Mungu. Siku hizi hakuna kitu unasema tunaamka tu asubuhi na kuwa msanii, lazima ujitume. Lakini yeye ajitume, anasema tu Mungu atapanga. Aje tu na lazima ujisaidie ndio usaidiwe.
Sasa mi niulize, hiyo ndio njia sahihi ya kupata pesa? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje kuhusu hao?
Hata hapa kaka, tulia, mi hapa nimechanganyikiwa.
Tunaweza jiunga?
Huyu mwenzetu kavurugwa akili au vipi? Manake amesema haeleweki huyu.
Siwezi vurugu akili.
Sasa huyu walikuwa wakizungumza au wakiimba?
Niliwapata wakiimba. Baada ya kuimba nikamkuta nikamuuliza, "Hey bana, mmachana tu sasa nimesikia mnasonga na kazi polepole."
Eh, ngoma yeye yenyewe ilikuwa inaimba vipi?
Alichukua tu ngoma ya msanii fulani hapo mwenye ni maarufu katika nchini
Ah,
Oya, uliwaona kabisa, uliwahakikisha?
Tanzania. Ndio niliwaona nikawahakikisha wakiwa wawili.
Ah, wewe si kipofu.
Siwezi kuwa kipofu mimi.
ah, kaka.
Sasa sisi tunaweza jiunga nasi na hao Tila na Kamashu.
Da.
Sasa tupate pesa kaka.
Hao vijana wana vipaji, wewe hauna kipaji, una talanta.
Kipaji gani wako nayo? Kipaji gani?
Sasa kama wanaimba sio ni kipaji?
Mtu hawezi kuimba, kipaji gani anaweza imba?
Mbona umekuja na umbea wako unasema kwamba wanaimba wewe?
Sasa
Wacha kutu.
Hawafiki.
mimi kwa kipaji, mimi ni hatari.
Aya, piga moja tuone sasa. Wacha unakula kula tu mdomo hapa, ongea bwana.
Si ati nakula mdomo, mimi ni hatari.
Wanaume ni kuongea. Haya, twende.
Mimi ni yangu, mimi ni hatari.
Tulia, tulia wakupange. Tulia.
Twende.
Sasa tuniulize kwanza naimba ngoma gani?
Najua utaimba Lingala wewe.
Mimi ni rapper, sawa?
Ah, wewe huwezi wewe. Wewe Lingala. Unaweza imba tuone sasa.
Sawa, twende nalo. Yo, yo, sikia. Maze kwanza keti niguze kama keki, nataka nikuseti usahau kuna gesti, jina ni Dori ila mimi ni Edi. Mimi sina geti ila nina kesi sio ya kijeshi lakini ni ya mcheshi, mi mtaalamu tena wa kijeshi, una look fine, mtoto wa kufia wala sio fire, mtoto ukishua babe hisia utanisikia, mimi niko here sijaumia kukupamia mia kwa mia, mi ni hatari na bado
Kijana unasikia sasa hii?
Ngoja. Ngoma yake haeleweki. Mara aimbe ni mbaya, mara aimbe anapenda wasichana. Yaani amechanganyikiwa.
Azini uelewi rapa kuwa rapa wewe kijana.
wewe hujui rapa.
Unajua rapa sio mtu wa uende oh mimi ni mbaya.
Si kurepu, nasema rapa.
Aha.